Ila mvua
Lakini si watu wamenyeshewa mvua.
wote tumenyeshewa, ila watu walikuwa wanateleza. Kama pichi ingekuwa kavu tungeongea sasa hivi, tulikuwa tunaongea mengine. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata goli 4, hazina shida yoyote.
Tumeona matukio mengi ambayo yamejitokeza kwenye mchezo wa leo, ikiwemo tukio moja ambalo la Aziz Ki kukosa penalty. Pengine wewe unalizungumziaje, na imekuwa sio mara ya moja tu Aziz kukosa penalty?
Hilo kukosa penati ni swala la kawaida. Mimi siwezi kulizungumzia penati kwa sababu hata Messi, Cristiano Ronaldo watu wanakosa penati. Hilo kukosa penati swala la kawaida. Ukimwona mtu anazungumzia mtu kukosa penati, mmoja azungumzia, lakini penati kukosa swala la kawaida. Swala la kawaida mno kukosa penati.
So kama angekuwa anapewa nafasi mtu mwingine, kwa sababu ashaona pengine sio bahati kwake kupata penalty
Hawezi kupewa mtu mwingine mpaka mwalimu aamue, kwa sababu mpiga penati wa Yanga Afrika ni Aziz Ki.
Peke yake.
Aziz Ki akiwa uwanjani, mpiga penati wa Yanga Afrika ni Aziz Ki. Kama Aziz Ki hayupo, mpiga penati ni Pacome Zouzoua. Kila timu kuna mpiga penati.
Na sio penalty ambazo mmezipata leo, umeziona zilikuwa ni halali
Mimi penati nimeona halali zote.
zote? Ha?
Clear penalty zote.
Lakini penalti moja upande wa pili wanadai kwamba kwa ni mbeleko.
Penati gani?
Penalti ya kipindi cha pili.
Kipindi cha pili ya pili tunatoa, zinabaki goli 3.
Lakini pengine iliwapunguza
Kama penati ya pili sio sahihi, sawa, manake goli sio sahihi, tunatoa zinabaki goli 3.
Lakini pengine iliwapunguza nguvu Kagera ongeza kufanya jambo.
Kagera hajapunguzwa nguvu kwa sababu tunapata penati, Kagera kashachukua chuma 2. Kwa hiyo bado hajapunguzwa nguvu. Ndugu yangu, sisi tunachotaka ubingwa. Hatuhitaji penati halali au sio halali. Sisi sasa hivi tunachotaka ubingwa.
Kwa tafsiri mnataka ubingwa kwa namna yoyote.
Iwe mvua, iwe jua, tunahitaji ubingwa.
Nasoro, ukiwa tafsiri mnataka ubingwa kwa namna yoyote.
Sio kwa namna yote, tunataka mpira kwenye pichi. Na wala sisi hatutaki tubebwe. Sisi hatutaki tubebwe. Sisi tunataka tucheze mpira kwenye pichi. Sawa? Kama inaonekana sio, refa achezeshe sio. Kwa sababu mpira uchezeshwe haki. Hata ligi ikiisha watu waangalie waonekane bingwa aliochukua ni sahihi. Kwa hiyo sisi hatuhitaji tubebwe. Na wala bodi ya ligi naomba marefa waende kuchezesha mpira, wasiende kuchezesha mapenzi. Watu ukichezesha mpira clear, watu wanaenjoy mpira. Kwa sababu watu wanalipa viingilio na kuja kwenye viingilio na kwenye mpira. Kwa hiyo tunataka mpira uchezwe. Ligi yetu namba 4, tusiende kubebana bebana, tusifanye vikao Dubai.
Wakina nani hao?
Wasitoke viongozi wa shirikisho wakaenda kufanya vikao Dubai. Tunataka mpira uchezwe. Masuala vikao vikao, sijui kugaana gaana posho, hakuna. Tunaomba mpira uchezwe.
Kwa hiyo kwa Yanga wanacheza mpira halali?
Yanga habebwi. Nimekuambiaje? Kwa ligi hii ya Tanzania labda mpira wanasema wanadunda. Ila hakuna timu unayoiona kwenda kuisumbua Yanga Afrika huu mzunguko wa pili.
Hakuna.
Hakuna timu inaenda kumsumbua Yanga Afrika mzunguko wa pili. Quality ya wachezaji Yanga Afrika huwezi kufananisha na timu yoyote ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara.
Mnyama anawasubiri Nasoro mwenyewe.
Nani?
Mnyama Simba.
Mnyama. Wewe ukitaja mnyama, ukiwatajia Yanga leo lazima idunde.
Ukiwa na tafsiri gani?
Wanajua iwe usiku iwe mchana, pointi 3 za Yanga Afrika za ubingwa anazo yeye.
Kwamba umekuwa mwembe wa uani kwenu.
Pointi 3 za ubingwa zetu sisi anazo yeye. Iwe mvua iwe jua, lazima hizo pointi 3 atatoa.
Kesho Nasoro bana, watani zenu wanashuka nyumbani dhidi ya Tabora ambaye aliwapotezea dira nyie nafasi ya pili baada ya mchezo wa leo ameongoza. Uzungumzaje mchezo? Nani ambaye unampa favorite kwenye mchezo wa kesho?
Kwa sababu mchezo wa kesho siwezi kuzungumzia, tayari nina mashaka nao.
Kivipi?
Nina mashaka na mchezo wa kesho kwa sababu sijawahi kusikia duniani kokote na sijawahi kuona duniani kokote dirisha la usajili limefungwa alafu unaambiwa wachezaji vibali hawana. Hapa hapa Tanzania.
Kwamba?
Sijawahi kuona ligi yoyote duniani usajili umefungwa alafu unaambiwa wachezaji vibali hawana. Kwa sababu mpaka sasa hivi tunaongea kuna baadhi ya wachezaji Tabora wanawakosa vibali hawana na wanawakosa mechi na Simba tu.
Ila mechi yenu
Mechi zingine wanatimia. Na kukumbusha mzunguko wa kwanza wachezaji wa Tabora mechi na Simba hawajatimia vibali. Baada ya mechi na Simba vibali vimetimia. Na mechi tunaenda kucheza kesho. Kesho wanaenda kucheza. Kuna baadhi ya wachezaji vibali hawana.
kwa pengine itachangia mnyama kufanya.
Tuna mashaka na shirikisho kwenye mechi hizi. Tusifichane.
Na wala tusiogope kuongea. Tuna mashaka na shirikisho kwenye mechi hizi za Simba. Inakuwaje mechi za Simba baadhi za timu vibali hawatimizi na usajili ushafungwa?
Wakina nani hao ambao labda pengine umepata kusikia taarifa zao
Wapo wachezaji wote waliosajiliwa dirisha dogo hili hawachezi mechi ya kesho.
ambao ndio walikuwepo kwenye mchezo wenu?
Sawa? Sio kwenye mchezo wetu. Kwenye mchezo wetu sisi wachezaji wasiokuwepo kesho. Heritier Makambo tena kwa habari za chini nimesikia haumwi, ila mechi ya kesho hachezi. Yacouba Songne wanasema wiki mbili. Yacouba Songne mzima, ila mechi ya kesho hachezi.
Vibali
Au kwa sababu kule si kuna watu wao. Si ushaelewa? Ndio maana ukaniambia mechi ya kesho mimi sizungumzii. Najua kabisa kesho anaenda kushinda mtu fulani.
ni nani?
Kwa hiyo siwezi kuongea.
Nani anashinda sasa? Tabora.
Kesho si anaenda kushinda Simba, anashindaje Tabora? Ana wachezaji waliowasajili dirisha dogo hawachezi.
Kuna namna
Ana wachezaji waliotegemea hawachezi. Wewe unasemaje anaenda kushinda?
Kwa hapo mnakubali kesho tena mnashuka kwenye msimamo.
Sisi tushuke kesho, sisi tunajua tutashuka. Ila ipo sehemu ya kwenda kumkamata Simba. Huko anarukaruka. Mimi wa kumshusha mimi mwenyewe, simtegemei mtu. Yanga integemei mtu kumshusha Simba, anaenda kumshusha mwenyewe na atashuka.
Nyama safari kaamua kutangaza ubaya ubwela Nasoro amesema mmempiga sana, imefika hatua amechoka naye.
Ukisema mnyama anatangaza ubaya ubwela kwa watu wengine, sio kwa Yanga Afrika. Kwa sababu huu ubaya ubwela tayari kashapigwa mara mbili. Ubaya ubwela gani? Kwa Yanga Afrika. Hakuna ubaya ubwela atatangaza kwa wengine. Akija kwa Yanga anakaa. Hawa mara ya kwanza tuliwapiga goli 5 wakaambiwa wachezaji maduka. Mara ya pili tuliwapiga goli 2 wakaambiwa wachezaji maduka. Wakasajili timu mzima. Wakachukua ngao hisani kamba moja. Sawa. Wakaja kwenye ligi wakachukua tena kamba nyingine. Kwa hiyo wale maduka wamepigwa mara mbili, hawa sio maduka wamepigwa mara mbili. Sasa unaniambia ubaya ubwela gani?
Nasoro, huoni ugumu wa mechi mnayocheza nao mtani wenu mwezi wa tatu, ili hali mnyama atakuwa anaongoza pengine, lakini pia timu inaonekana kufanya vizuri kwenda mpaka hatua ya robo finali.
Sisi Yanga mechi na Simba wote hatuoni ugumu. Hata sasa hivi wachezaji wetu sio wametoka kwenye mechi.
Kwamba
Waambiwe warudi kucheza na Simba tunawafunga.
Simba hii akina Elie Mpanzu,
Nakwambia tena, sio wachezaji wametoka kwenye mechi hapa.
akina Kibu Dennis.
Sasa hivi wachezaji warudishwe tucheze na Simba na sisi tunashinda. Simba pasodi zao tunazo sisi. Tunajua muda gani wa kuwafunga.
Kwa tafsiri yenyewe mumuombei mabaya au mtu mwingine.
Nimekuambia sisi hatumwombei mtu yoyote amfunge Simba kwa sababu sisi tunajua pointi zetu sisi anazo yeye. Kama atafungwa sawa, kama hajafungwa sawa. Sisi tunamsubiri mwezi wa tatu tuchukue pointi zetu tatu.
Yeye hamtaki kusikia habari za kuombea timu
Hiyo mechi ya kesho atajua wenyewe. Tena mimi hata kuitizama siitizami, nalala.
kwamba tayari imeshachezwa.
Mimi najua Simba tutamkamata wenyewe. Ikitokea sawa. Ila usimwombee mtu amfunge mtu. Wewe mwenyewe ndo kama na nakwambia kuna utofauti kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga wanakula supu wakimfunga Simba. Mashabiki wa Simba wanashangilia Yanga ikifungwa na Tabora. Ndio kuna utofauti kati ya mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.